Wakati ameparalyze kufika, wameomba, wameomba na kuomba na kuomba. Mpaka unasema watoto wa Mungu jamani wameomba, Mungu anasikiaga maombi jamani. Wameomba, wakaomba, wakaomba mpaka ikafika. Sasa wakati na mimi nimefika, tuko na wenzangu, akasema tupokee. Tumeomba. Sasa wakati sema utupokee, mimi nikaenda kuuliza kwa Mungu, kwani huyu mtu ameombewa sana haponi, ana shida gani? Najua wewe unaweza. Mungu akaniambia huyu mtu ni fundi ujenzi. Ni fundi ujenzi wa majengo, anajenga majengo. Fundi mzuri. Lakini katika biashara yake ya kujenga majengo, kuna nyumba ya mtu walienda kujenga, yeye na mafundi wenzie wakashirikiana wakaiba misumari na vitu vingine. Mtu amewapa tenda ya kujenga. Wana tabia hiyo mafundi ya kufichaga hata mifuko ya simenti na mengineyo, sio? Waliookoka ukifanya hivyo usianze kusema shetani anatafuta nini kwako. Walipoiba ile misumari wakaenda kuuza. Na Mungu akaniambia waliiba ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa ya fedha. Hakuwa peke yake, walishirikiana na mafundi wenzie. Nikasema ha, sawa. Nikatoka. Nikasema fulani, njoo tuongee kidogo. Akaletwa na ndugu zake. Nikamwambia wewe ni fundi ujenzi, mimi ni fundi ujenzi. Tena mimi tena sasa najipamba hadi majengo ya kanisa najenga mimi, najenga mpaka makanisa. Nikasema safi kabisa, unajenga mpaka nyumba ya Mungu. Nikasema lakini unajua kwa nini umeparalyze? Akasema shetani ananionea. Nikasema shetani hajakuonea. Hajanionea kwa sababu gani? Nikasema Mungu anasema wewe uliiba misumari kwenye tenda mojawapo uliopewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yuko kanisani. Hadi tenda kujenga kanisa anayo kwa sababu yuko pale. Amejenga na makanisa. Lakini ana misumari, amesumari. Sasa yule ile nyumba aliyokuwa anajenga, kama alikuwa anaibaka kwenye majengo ya kanisa, walokole wanasamee, sio? Alienda kujenga nyumba ya mtu ambaye hamchi Mungu. Alipoiba misumari na yeye mtu akajua hali imeibiwa, akaenda kwa mganga akaloga, na alisema ateseke yeye, awatese na ndugu zake, alafu mwisho afe. Na pale alipokuwa alikuwa anateseka yeye, kwa sababu mtu aliye paralyze ni kwamba anafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo alikuwa anateseka akitesa na ndugu na wenzie, kwa sababu si lazima umwamshe, si lazima umuogeshe, si lazima umfanyie kila kitu. Kwa hiyo wewe unayemfanyia na wewe unasikia vizuri.